Shosti, tusemeza.
Mambo wapendwa, do you remember kuna last video niliongea kuhusu kuandika prayers, right? And I told you that I'm gonna write that down 40 days prayers, right? And I did. And I finished. Yani kabisa nimemaliza tena. I wanna tell you nimemaliza tarehe ngapi. Yes, nilimaliza tarehe 19 mwezi wa pili. Hii video na rekodi hapa ni tarehe 12 mwezi wa tatu. And nilianza kuandika my prayers official official kabisa ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12. Though katikati nilikuwa siandiki, nasahau, ninasali tu kawaida, I don't write. So kwenye hizi siku 40 nilizozitenga kama nilivyoelezea previous video kwa kutafuta vifungu vya Biblia, kuna some prayers I didn't even find are vifungu vya Biblia per se, lakini katika hizi siku zote 40 nilikuwa ninajiweka madhabahuni kama tulivyoongea last time. So kuna some prayers zimejibiwa. Kuna some prayers zimejibiwa. Kuna some prayers they are still naamini zitaenda kujibiwa, sawa. On top of it, I went extra mile. Nimefanya siku 40 kama za Yesu, right? Are not per se kama Yesu alivyoenda jangwani kwamba you have been doing it, kwamba you just do the fasting kwa siku zote 40 mfululizo, no, but I did it. And I never fasted this long period of time in my life. Leo while I'm record this, leo ni ya 38. So two more to go, right? I'm so excited. And what I did, I used the same journal which I wrote the prayer down, and I went day one. I have to write it down. Nimeanza kufast ilikuwa tarehe 2. This was tarehe 4 mwezi wa pili. I'm hoping kuimaliza tarehe, I think tarehe 15, tarehe kumi na 13, tarehe 14, kesho kutwa will be Friday. And I never did the long prayers kama hivi, yani muda mrefu sijawahi kufanya fasting ya muda mrefu hivi kwenye maisha yangu yote. This time I did it, and kuna vitu it's so overwhelmed. And I don't know how to put in the words, but imenisaidia sana. Na moja kati ya sala yangu kubwa ilikuwa I just wanna get close to God. That is what I prayed for. Whatever it is, ikifika asubuhi naambia Mungu sala yangu ni ile ile moja, I just wanna get close to you. I want to talk to you. I just wanna get close to you. Na pia nikamwambia Mwenyezi Mungu kwamba wherever it is, I want direction from you. Sawa, I wanna elaborate that. Nilikuwa naongea na Mwenyezi Mungu kwenye sala zangu katika hizi siku zangu 40 za kufunga ni kwamba I needed to talk to God. Sio kwamba siongei naye, sio kwamba hanijibu. Ananijibu, mimi ananijibu sana. Yaani ananijibu sana. One day if I get that kibali cha kuzungumza anavyonijibu nitakizungumza. Nitazungumza kabisa how it started, how mpaka sasa hivi. I don't want to title myself in any I don't want to title myself. But Mungu mimi ananijibu. Lakini I just needed a place to rely on. And this 40 days was dedicated to rely on God. And that dedication imenipa clarity ya vitu vingi. That dedication imefungua vitu vingi, imefunga vitu vingi, imeleta au kupunguza watu wengine kwenye maisha yangu. Imenionyesha clarity. Kuna vitu I was worried previous, but sasa hivi I'm not worried, and ninaona kabisa kwamba yo, kumbe maisha yanawezekana kufanyika hivyo yanavyofanyika kwenye prayer. So I did. Ninatamani sana mtu mwingine naye afanye au watu wengine wafanye, then warudi waseme kwamba I did this 40 days, nimeandika and nimeona moja mbili tatu. You know, I wanted that. Kwa nini? I don't want to force somebody to do it, lakini natamani sana mtu ajaribu afanye, imfungue, then asirudishe tu sifa kwa mtu fulani kwamba ah, dada ulinisaidia. No, I just want you to thank God kwamba at least you did it, at least this message finds you. I have to check the mic every time. At least this message finds you, alafu ikakubadilisha maisha yako. That is what I prayed for, kwamba Whatever you hear, I give him the courage. Kama hujai fast, you can fast. Write down your prayers na umuombe Mwenyezi Mungu na everything. Na mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu kabisa, sitaumwa ulcers, sitapata shida, I'll just be strong and I'll do my responsibility as always. Yes, and I did. And nikasema I will not tell anyone. While I'm recording this, is like something is just coming up, like I have to record it, but I never tell anyone kwenye duara langu, sio marafiki zangu, sio familia yangu. What I did is like the only person aligundua it's mtoto wangu, then that's the only person ambaye nilimwambia ukweli kwa kumwambia kwamba you are the only person I'm telling you, lakini sikuwaambia close people, sikuwaambia. Kwa nini? Kwa sababu I wanted to be me and him, just me and him. Yani kama ambavyo Biblia inatuambia kwamba ukifunga usiseme, and that is what I did. I don't know when I will upload this video, maybe it's gonna be far away kutokea hapa, lakini I believe this lesson, I mean this topic, I mean, how should I put it? Is it lesson or topic? Hii mada hii itakujenga wewe unaitamani kufanya fasting, wewe unaitamani kuwa close na Mungu na hujui unafanyaje, you can just do this. Mimi sikuambiwa na mchungaji, sikuambiwa na nani, sikuambiwa. I just wake up one day, kama nilivyoambia video iliyopita, I just buy the journal. Nilikuwa nasikia watu wanasema wanasema wanasema, I was like, okay, let me do it, and I did. I did 40 days. I choose 40 days. I did kuandika tarehe yangu ya kuzaliwa. I did that. I choose my own namna ya kuandika, ya kuquote Biblia kupitia tarehe yangu ya kuzaliwa. I did that. And on top of it, I fast for it. So and on top of it, nimepata majibu for it. So binafsi mimi imefanya kazi. So I believe somebody else anaweza akafanya vya kwake, aka improvise, akafanya bora zaidi. So kila la heri mpendwa. Chao chao, kisses. Mwah.
Shosti, tusemezane.